Na hadathi kwa fuqaha kama tulivyosema wanaitaja neno hili hadathi likiwa na maana mbalimbali. Minha, katika maana hizo, ala dhati al-khariji min as-sabilayn, hutamkwa neno hadathi ikikusudiwa kile kitu chenye kutoka baina ya njia mbili, alghaitu au albawl, haja ndogo au haja kubwa na mfano wake, katika vile ambavyo vyenye kutengua udhu. Kwa hii ni maana ya kwanza wanaposema hadathi, wanakusudia chenye kutoka baina ya njia mbili. Kadhalika hutamkwa neno hadathi ikiwa na maana ala amaliyati qada'i alhaja, hutamkwa neno hadathi likiwa na maana ya kitendo cha kukidhi haja, ala amaliyati ish qada'i alhaja, ikiwa na maana ya kile kitendo chenyewe cha kukidhi haja. Unaposema raaitu fulanan ala hadathi, nimemwona fulani akiwa yuakidhi haja. Ala hadathi bimaana hali ya kuwa anafanyaje, anakidhi haja. Kwa hiyo wanasema hadathi wakiwa na maana ya kitendo cha kukidhi haja. Kadhalika yutlaqu alhadathu, hutamkwa neno hadath likiwa na maana ala alwasfi alqaimi bilbadani, ikiwa na maana ya wasfu ambao unaokuwa katika mwili wa mu'min, yamna'u min as-salah, wasfu au hali ambayo anayokuwa nayo Muislamu yenye kumziwia yeye kuswali. Kadhalika hutamkwa hadath ikiwa na maana ya sifa au ya hali ambayo anayokuwa nayo Muislamu, hali hiyo inamziwia yeye kuswali. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wal miyahu thalathatun, na maji yako aina tatu. Akaanza Imam rahimahullah katika kutaja maji, akaanza kutaja maji na hukumu zake. Akasema aina za maji ni tatu, wal miyahu thalathatun, na maji yako sampuli tatu. Tahurun, maji masafi, wa tahirun wa najisun, maji ambayo ni tahurun, aina ya kwanza. Aina ya pili tahirun, na hii pia ni maji masafi isipokuwa yanatofautiana na tahur, tutakujaona hapa mbele. Aina ya tatu wa najisun, ni maji yaliyonajisika. Kisha akatafsiri moja baada ya nyingine. Fatahuru, maji ambayo ni tahuru, huwa albaqi ala khilqatihi, ni yale yaliyobaki katika umbile lake. Huwa albaqi ala khilqatihi, ni yale yaliyobaki katika umbile lake alilo yaumbia Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio taarifu yake, sawaan nazilan, sawaan kana nazilan min as-samai, sawa sawa yakawa maji hayo yameteremka kutoka mbinguni, kutoka mawinguni, kalmatari, kama vile mvua, au nabighan min al-ardi, au yakawa maji hayo yanatoka ardhini, kal anhari, kama vile maji ya mito, walbihari, na bahari, waluyuni, na maji ya chemchemu na mfano wake, yale ambayo yatakuwa ni yenye kubakia ala khilqatihi, bila kubadilika, hayo ndio yanaitwa tahurun. Tahurun fi nafsihi, Sheikh anasema tahurun fi nafsihi, maji hayo ni masafi yenyewe, hayo masafi yenye, hayo maji yenyewe ni masafi. Tahurun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, maji hayo yenyewe ni masafi, Na mutahhirun li ghairihi, na ni yenye kusafisha kitu kingine. Maelezo haya Sheikh anabainisha hukumu ya haya maji aliposema tahurun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, huna yubayinu hukmahu. Hapa anabainisha hukumu ya maji at-tahur, kwamba yenyewe kama haya maji ni masafi, lakini pamoja na usafi wake yana uwezo wa kusafisha kitu kingine, yani mtu anaruhusiwa kuyatumia katika kujitaharisha na mfano wake. Yajuzu istimaluhu mutlaqan. Kadhalika katika kuendelea kutaja hukumu ya haya maji, yajuzu istimaluhu mutlaqan, inajuzu kuyatumia maji haya moja kwa moja. Yani aliposema mutlaqa bimaana inajuzu kuyatumia maji haya fi raf'i alhadathi, katika kuondosha hadathi, wa zawali alkhabathi, na kuondoka najisi, kadhalika washurbi, na pia inafaa kuyatumia katika kunywa, walghusli, na kuoga, wa ghairi dhalika min alistimalati, na matumizi mengineyo. Kwa hapa anataja hukumu ya haya maji baada ya kueleza hapa juu sifa ya maji haya kwamba ni masafi na ni yenye kusafisha kitu kingine. Hiyo ni aina ya kwanza, maji yaliyokuwa masafi na yenye kusafisha kitu kingine. Thaniyan, aina ya pili ya maji at-tahir, ni maji ambayo ni tahir. Wa huwa ma taghayyara kathirun min launihi, maji tahir ni yale ambayo taghayyara kathiru, yaliyobadilika katika sehemu kubwa, min launihi, katika rangi yake, au ta'mihi, au ladha yake, au rihihi, au harufu yake, bitahirin, kwa kitu kisafi. Maji yaliyobadilika sehemu kubwa na sio sehemu ndogo. Yakibadilika sehemu ndogo, maana yake yanabaki kuwa ni tahurun. Ama yakibadilika sehemu kubwa, yanatoka katika wasfu wa kuwa tahurun, yanakuwa ni tahir. Ndio anasema ni yale yaliyobadilika katika sehemu kubwa, min launihi, kwa rangi yake, yani yakabadilika rangi kwa kitu kisafi, au yakabadilika ladha kwa kuingiwa na kitu kisafi, au yakabadilika harufu kwa kitu kisafi, kama vile kuingiwa maji na chai, maji masafi yakaingiwa na chai. Kwa maji masafi yakaingiwa na chai, maana yakaingiwa na majani ya chai, yani yale majani ndio yanabadilisha maji yanakuwa na rangi nyingine, ndio inaitwa chai. Lakini ukichemsha maji yakawa ya moto tu, inaitwa chai, kwa sababu hayajabadilika, sio haijawa chai. Kwa maji yakachanganyika na chai, chai ni kitu kisafi, ndio maana tunakunywa, yakawa yakachukua sifa ya chai, basi yanakuwa maji haya yanahesabika kuwa ni tahir na sio tahur. Kwa hiyo inafaa maji hayo kama anavyokuja kuelezea wasifu wake, kadhalika na hukumu yake. Akasema wa huwa tahirun fi nafsihi, anaelezea wasifu, sifa ya haya maji tahir. Wa huwa tahirun fi nafsihi, maji haya ni masafi yenyewe, ghairu mutahhirin li ghairihi, lakini hayawezi kusafisha kitu kingine. Yajuzu istimaluhu fi ghairi, inafaa kuyatumia maji hayo katika matumizi mengine yote isipokuwa matumizi haya yafuatayo. Inafaa kuyatumia maji hayo katika matumizi mengine yote isipokuwa rafu'i hadathin, haifai kuyatumia katika kuondosha hadath, Wa zawali khabathin, kadhalika haifai kuyatumia katika kuondosha najis. Sawa sawa. Maji hayo kama vile chai inafaa kuyatumia katika matumizi mengine, tunatumia kunywa, kadhalika unaweza kuyatumia kwa kuoga, kadhalika unaweza kutumia kwa matumizi mengine tayari, lakini huwezi na huruhusiwi kuyatumia kwa ajili ya kujitaharisha, kuondosha hadathi sawa sawa ni kubwa au ndogo, au kwa ajili ya kuondosha najisi. Sawa sawa. Na hii ni aina ya kwanza katika aina za haya maji at-tahir aliyoitaja Imam rahimahullah ta'ala, huwa ma taghayyara kathirun min launihi au ta'mihi au rihihi bitahiri. Hii ni aina ya kwanza, lakini ziko aina nyingine. Katika hizo aina chukua na hiyo ya pili, alma'ul musta'mal, maji yaliyotumika. Aina ya pili katika maji at-tahir. Hii ni ziada ya maelezo. Alma'ul musta'mal, maji yaliyotumika, fi rafi hadathin, katika kuondosha hadath. Maji yaliyotumika katika kuondosha hadathi, kalladhi yatasaqatu inda alwudu'i mathalan, kama vile yale maji yanayodondoka wakati mtu anapotia udhu. Wakati unapotia udhu, unanawa mikono yako, unaendelea na mpangilio wa udhu, yale maji yanayoanguka chini, yale maji yanaitwa kuwa ni tahir almustamal, ni maji ambayo ni masafi tayari yametumika, haitakiwi na hairuhusiwi kuyatumia kwa ajili ya kujitoharisha tena, kwa sababu yashatumika fi rafu ish alhadath. Kwa haya yanakuwa ni tahir fi nafsihi ghairu mutahhir ish li ghairi. Hiyo ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu, almau alladhi ghumisa fihi kullu yadin muslimin. Almau alladhi ghumisa fihi kullu yadin muslimin, maji ambayo yaliyoingizwa ndani yake mkono wa mtu Muislamu mukallafin, ambaye ni mukallaf, mtu mzima, qaimin min naumi laili, tena mtu huyo aliyeamka kutoka katika usingizi wa usiku, naqidhin lilwudhu'i, usingizi ambao ni wenye kutengua udhu. Maji hayo yanakuwa yanaitwa kuwa ni tahir fi nafsihi ghairu mutahhir li ghairi. Maji gani? Maji ambayo yameingizwa ndani yake mkono wa mtu mkubwa aliyeamka kutoka usingizini, usingizi wa usiku wenye kutengua udhu. Mtu amelala, kisha baada ya kuamka kalala usingizi mzito usiku, akaamka akachukua chombo kama ndoo vile au mfano wake, akaingiza mkono wake wote katika kile chombo chenye maji. Kabla hajaiosha mikono yake pembeni, akaingiza moja kwa moja. Maji haya yanakuwa ni tahirun fi nafsihi ghairu mutahhirin li ghairihi, aliyeamka kutoka usingizini, usingizi wenye kutengua udhu. Ama ambaye hajatoka usingizini, hii ni masaili nyingine na inachukua hukumu nyingine. Kwa hizo ni aina tatu za haya maji at-tahir. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wan-najisu, aina ya tatu ya maji ni maji yaliyonajisika. Najis yani alma'u almutanajjis, maji yaliyonajisika. Anasema ma taghayyara binajasatin, maji haya ni yale yaliyobadilika binajasatin, kwa najisi, maji yenye najisi.
Ni yale yaliyobadilika binajasatin, kwa najisi, yani kwa kitu ambacho ni najisi. Fi ghairi mahali tathhiri, yakiwa katika sehemu isiyokuwa ya kutaharishia. Ni maji yaliyobadilika kwa najisi yakiwa sehemu isiyokuwa ya kutaharishia. ايش maana hadha? Nini maana yake? Kwamba maji yaliyobadilika yakiwa katika sehemu isiyokuwa ya kutaharishia. Maana yake hii ni najisi. Kwa mfano, najisi ndio hii. Tunataka kuisafisha, kuiondosha hii najisi. Sio kuisafisha, kwa sababu najisi huwezi kuisafisha. Yaani najisi kama najisi haisafishiki. Shika hiyo. Yaani huwezi kuusafisha mkojo ukatoharika, hata kama mtatumia bahari zote, mkojo hautohariki, unabaki kuwa ni najisi. Tayari tunachotoharisha ni ile sifa yake, aini yake, sawa. Ama kwamba unaweza ile dhati yake kuitoharisha, la. Kwa hii ndio najisi tunataka kuiondosha hapa ilipodondokea. Tunachukua maji, wakati tunamimina haya maji hapa kwenye hii najisi, maji haya yanayoangukia kwenye najisi pamoja na kukutana na hii najisi yanakuwa ni tahara. Haya maji ni masafi na ni yenye kutaharisha, na ndio maana tunayatumia kuondosha najisi hii. Tayari. Lakini sasa maji haya yakishaangukia katika hii najisi, kisha yakahama, yakatembea kutoka katika sehemu hii ya najisi yakaenda sehemu nyingine. Unapomimina maji mengi, bila shaka hayabaki hapo, yanaenea. Sasa vile yanavyoenea sehemu nyingine pembeni huku, yakishaenda pembeni, haya yanaitwa kuwa yametoka fi mahali tathhiri, yametoka katika sehemu ya kutoharisha. Sehemu ya kutoharisha ni hii ilipo najisi. Kwa muda ambao bado yapo katika hii najisi, yanaitwa kuwa ni tahuru. Sawa sawa. Yakitoka pembeni mwa hii najisi yakawa yanachuruzika huku, yanakuwa ni mutanajisu. Kwa haya yamenajisika, haifai kufanyaje? Kuendelea kuyatumia. Lakini kwa muda ambao yapo hapa katika hii najisi tunaisugua, hata kama yamechanganyika na najisi, yanaitwa kuwa ni tahuru. Yakitembea huku pembeni, mutanajisu. Si muelewa? Na hadha huwa maana ma taghayyara binajasatin fi ghairi mahalli tathhir, ni maji yaliyobadilika kwa najisi yakiwa katika sehemu isiyokuwa ile ya kutoharishia. Maana yake maji yakishatoka kwenye ile najisi yakatengana na ile najisi, yanakuwa ni maji mutanajisu, yanahesabika kuwa ni maji yaliyonajisika. Na hii ni aina ya kwanza au ni aina moja katika aina za maji yaliyonajisika aliyoitaja muallifu rahimahullah taala kwamba ma taghayyara binajasati, maji ya najisi au maji yaliyonajisika ni yale yaliyobadilika kwa kitu cha najisi fi ghairi mahali tathhiri. Aina ya pili ya maji yaliyonajisika huwa alma'u alqalilu, ni maji machache. Idha laqa an-najasata, pindi yanapokutana na najisi. Wa illam tughayyiruhu, hata kama najisi hiyo haijayabadilisha. Alma'u alqalil, maji madogo au maji machache, ikiwa au pindi yanapokutana na najisi, kwa uchache wake huo yanakuwa yamenajisika, hata kama najisi hiyo haijabadilisha. Na tutaona hapa mbele maji yaliyo najisi, maji madogo ni yapi na maji mengi ni yapi. Baada ya kueleza shekhe hapo rahimahullah Taarifu ya maji yaliyonajisika, akaja hapa kuelezea hukumu ya haya maji yaliyonajisika. Akasema rahimahullah, wa yahrumu isti'maluhu mutlaqan, na ni haramu kuyatumia maji hayo moja kwa moja. Yani yahrumu isti'maluhu fi raf'i hadathin, katika kuondosha hadath, wa zawalu alkhabath, na kuondosha najis, kadhalika washurbi, na kunywa, wasairi alistimalat, na matumizi mengine yote. Yahrumu istimaluhu illa, isipokuwa akafanya istithna, illa lidaruratin, isipokuwa kwa dharura, lianna ad-darurati tubihu almahdhurati, kwa sababu dharura siku zote huwa inahalalisha vitu vya haramu kwa mipaka yake. Dharura inafanya kitu cha haramu kuwa yafaa kukitumia kwa mipaka. Naam. Baada ya Imam rahimahullah ta'ala kuelezea hukumu ya maji yaliyonajisika kwamba yahrumu istimaluhu mutlaqan, haramu kuyatumia moja kwa moja isipokuwa kwa dharura, akaelezea maji yaliyokuwa mengi. Amehama katika sehemu nyingine kuelezea maji mengi na maji machache kadhalika, ili kuweza kuyafahamu ni yapi maji mengi na ni yapi maji machache. Anasema rahimahullah, wal kathiru qullatani fa akthara, maji mengi ni yale ambayo yamefikia ujazo wa kullatani au zaidi. Kulla ni aina ya chombo, aina ya chombo cha kuhifadhia maji. Kwa hiyo maji ambayo yanapokuwa yamefikia ujazo wa kullataini, hayo yanahesabika kuwa ni maun kathir, ni maji yaliyokuwa mengi. Walyasiru, na maji machache, madunahuma, ni yale yaliyo chini ya ujazo wa kullataini. Maji yaliyo chini ya ujazo wa kullataini, hayo yanahesabika kuwa ni ma'u qalil, ni maji machache. Wa huma ay alqullatan, nazo hizo kullataini anazielezea hizi. Ujazo wa kullataini ni kiasi gani? Anasema ujazo wa kullataini mi'atu ratli, mi'atu ritli, ni ratili 100 wa sab'atu artali wa sub'u ritli. Mi'atu ritli ni ratili 100. Ratili ni aina ya vipimo vya Kiiraki, katika vipimo wanavyotumia walipokuwa wakitumia zamani na mpaka hivi sasa wanavitumia, lakini ndio vipimo ambavyo sana wameviandika makudama katika vitabu vyao, Dimashqi, Al-Iraqi, ndio vipimo ambavyo wamekuwa wakivitumia sana. Kwa ratili ni katika vipimo vya Dimashqi. Kwa anasema ujazo wa kulataini ni ratili 107, mi'atu ritlin wa sab'atu artal, ni ratili 107 wa sub'u ritlin na asilimia au na pointi 7, ratili 107 na pointi 7 birritli ad-Dimashqi, kwa ratili, yani kwa vipimo vya Dimashqi, wama wafaqahu, na vipimo vingine vitakavyowafikiana na hivyo. Hivi ni vipimo vya zamani kama tulivyosema, lakini wanasema ulama almuasirin katika kuelezea usawa wa hizi ratili 107.7 au ratili 500 za Kiiraki, ratili 500 za Kiiraki wanasema ni sawasawa takriban Lita 160, lita 160 na nusu, lita 161 kasoro nusu. Hii ni kauli ya kwanza kwamba hizi ratili, yani qullataini, ujazo wake ni sawa na lita 160 na nusu. Kauli ya pili wanasema kuwa qullataini ujazo wake ni sawa na lita, yani lita ambayo ni vipimo vya sasa, lita hizi tunazotumia ni sawa na lita 307, ni sawa na ujazo wa lita 307. Kauli ya tatu wanasema ni sawa na ujazo wa lita 300 kamili. Kwa almuhim ni masaili ambayo ulama wamefanya jitihadi katika kukisia kuweka sawa hivi vipimo kwamba ratili 500 za Kiiraki au ratili 100 na ratili 107.7 za Dimashki ni sawasawa na lita ngapi za kisasa? Kwa kuna kauli hizi tatu, imma ni sawasawa na lita 160 na nusu, yani 61 kasoro nusu, au ni sawasawa na lita 100, ni sawasawa na lita 300 kamili, au ni sawasawa na lita 307. Hivyo ndio vipimo wanavyoelezea fuqaha wa zama hizi. Allahu ta'ala a'lam. Kwa ukisikia kulateni ina ujazo gani, ndio huo wa hivyo vipimo kwa upande wa lita na mfano wake. Wa kullu ina'in tahiri, na kila chombo kilicho kisafi. Hapa shekhe baada ya kumaliza mlango au faslu inayoelezea maji, akaja kwenye faslu inayoelezea vyombo. Ni faslu fupi tu, ina mstari mmoja na nusu, kujua kwamba hiki kitabu ni mukhtasar. Kwa hapa katika faslu hii anaelezea ahkamul aniya, hukumu za vyombo. Akasema wa kullu ina'in tahirin, na kila chombo kilicho kisafi, yubahu ittikhadhuhu, inafaa kukiingiza ndani, yani inafaa kukichukua na kukiweka ndani, wastimaluhu, na kukitumia, yani jamiu istimalat, inafaa kukitumia matumizi yote, ghaira dhahabin wa fiddatin, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha. Fala yajuzu ittikhadhuhu, haifai kukichukua na kukiingiza ndani, wala istimaluhu, wala kukitumia. La yajuzu ittikhadhuhu wala istimaluhu, haifai kukichukua wala kukitumia chombo cha dhahabu na fedha. Wayustathna min dhalika, na hufanyiwa istithna katika hivi vyombo, na hasata katika chombo cha fedha, al-ina'u al-mudabbabu bidhabbatin yasira, chombo ambacho kimeungwa kwa kipande kidogo, min fiddatin, kwa fedha, lilhaja, inapopelekea haja kufanya hivyo, kwa sababu imethibiti katika hadithi. Kwa ikiwa chombo kimekatika ima mkono kikaungwa ile sehemu iliyokatika kwa kipande kidogo cha fedha, inafaa, la basa fi dhalik. Ama dhahabu fala. Tayari. Kwa hiyo haifai kutumia vyombo vya dhahabu kwa kula au kunywa, kadhalika na sailu istimalati, kama alivyosema shekhe hapa, wa kullu ina'in tahirin, na kila chombo kilicho kisafi, yubahu ittikhadhuhu, ni halali, yafaa kukichukua na kukiingiza ndani, yani kukihifadhi, wastimaluhu, na kukitumia. Akabagua ghaira ish dhahabin wa fidda, isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha si halali ittikhadhuhu wastimaluhu.
Chombo cha dhahabu, na tunazungumzia vyombo, hatuzungumzii dhahabu yenyewe kama dhahabu, ina hukumu yake na masaili yanayotaalaki nayo. Tunazungumzia chombo, na masala ni mapana, lakini kama tulivyosema tunakuwa tunafanya ikhtisari katika kuelezea bila kutanua zaidi, kwa sababu hii ni mukhtasar. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa leo insha Allah tutabakia hapa. Darsa ijayo tutaanza faslu adabi dukhuli alkhalai wa ahkami alistinjai mpaka hapo ambapo darsa itaishia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.